Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo, likizo time. Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo, likizo time.
Nimewamisi wazazi, natamani sana kuwa karibu nao, sitaivunja ahadi, maana umeshafika muda wa likizo, nao najuta kurudi, sijaona sababu tena ya kuwa da, so nimewamisi.
Poleni kwa kuwachelewesha vijana wangu.
Usijali boss. Boss anaitwa Ono, advocate. Ono, my boss.
Oh, nice to meet you.
The same to you. Hono, I think you advocate by profession.
Yeah, nimesomea Kenya na India.
Vizuri. Hono, nilikuwa nakuhitaji. Nataka nikuajiri uwe mwanasheria wangu.
Okay, sawa, mimi niko tayari.
Lakini kazi yetu ina haraka sana.
Unatarajia ianze lini?
Hata kesho ikibidi.
Yes. Waheshimiwa, hiyo nyimbo ya mwisho waheshimiwa.
Emma mdogo wangu. You know yesterday you were very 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 drunk. You know that?
Mawazo tu bro.
Eti mawazo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu Ima, eh. Alcohol, unaona pombe? Alcohol has never solved anything.
Janet ananichanganya sana.
Janet wa nini wewe? Eh? There's so many girls out there.
But I love her very, very, very so much.
We Ima, we achana na Janet. Eh? First of all, she's dead.
She is my everything.
Hey, you need to look at your life. Hey, Ima.
Oh man.
You must look at your life. Kijiko. Si pembeni.
Okay.
Kaka, unanidai bei gani?
10,000 dada yangu.
10,000? Lakini kakangu mimi na 2,000 tu. We kaka, yani hapo tu? Hapana, mimi na 2,000.
We dada unazingua wewe.
Kama hutaki basi mimi naondoka nayo.
Acha mambo yako bwana. Huwezi kunipa 2,000 mimi umbali wote ule. Nipe 10,000 yangu bwana. Nipe 10,000 yangu. Nipe 10,000 yangu bwana dada, sawa?
Bro, vipi kwani?
Vipi?
Mbona umemkunja hivyo?
Ukiona hivyo namdai bwana.
Shingapi?
10,000. Tulia wewe.
Oya bro, hii hapa.
Usirudie siku nyingine.
Asante kakaangu. Kaka, asante.
Eh? Hamna shida. Vitu vidogo sana.
Nashukuru kwa kunisaidia kakaangu.
Ah, usijali. Mambo ya kawaida. Sasa nyumbani utarudi na nini?
Ya, nitampigia simu mami atanitumia pesa.
Kama hajakutumia hela nauli utatumia hii.
Hapana, atanitumia tu mama.
Ah, chukua, usio na wasiwasi.
Hapana.
Ah, wewe chukua. Ah, haina shida.
Naomba namba yako ya simu ili nikifika home nikutumie pesa yako.
Ah, usio na shaka. Kuhusu pesa usijali, umesikia?
Hapana, nipatie.
Ah, kuhusu pesa usijali.
Asante, poa.
Okay, poa.
Ima mwanangu, vipi kuhusu kazi ukimaliza masomo yako?
Anti, katika vitu ambavyo sivipendi ni kuajiliwa.
Kwa hiyo sasa unafikiria nini kuhusu maisha yako ya baadaye?
Get into the business family.
Okay, vizuri.
Odi.
Karibu.
Habari za saizi?
Nzuri. Habari?
Salama.
Ima mwanangu, tafadhali naomba tupishe kidogo.
Haina shida.
Ona, leta habari.
Habari ni nzuri. Ila nimeongea na mwanasheria mkuu, ameniambia kwamba inabidi tujue hati ya nyumba na nyaraka za kampuni zimeandikwa kwa jina gani ili tuweze kupata sehemu ya kuanzia.
Okay, kuhusu hilo halina tatizo, mimi nitalifanyia kazi.
Basi mimi niseme kwamba nashukuru kwa ushirikiano wako na pia nikutakia siku njema.
Haya, na wewe pia nakutakia safari njema.
Siku njema pia.
Haya, karibu tena.
Asante.
Mama, nimechoka haya maharage kila siku.
Kwani nyama hujaziona huko kwenye bucha?
Wewe si ndo mama yangu wa kununua.
Mimi ndio mamako, lakini uwezo wangu ni haya maharage.
Tafanyaje? Mama, nikwambie. Ujue wenzio wanakusema sana hapa mtaani.
Yaani mimi watu wa mtaa huu nimewachoka, nimechoka tena nimechoka. Yaani ningekuwa napo mahali pa kwenda, mimi ningeondoka kabisa. Nimechoka kabisa na maneno maneno yao.
Uondoke kisa maneno ya watu.
Wewe unaliona dogo yule mwanangu?
Eti wanasema umechukua mkopo unashindwa kurudisha.
Yaani tena wanikome.
Ila ukiwajua utawafanyaje?
Ningewafungia mtaa matarumbeta mwanzo mpaka mwisho. Si unanijua?
Kama nakuona mama yangu. Ila mama, unajua nikutangazia mbovu hapa mtaani Mama Baraka.
Mabaraka huyu namjua mimi.
Huyo huyo Mama Baraka.
Ila nikwambie, mimi Mabaraka aniumizi kichwa, yeye na wenzie wote. Ndani na 150,000. Bado 50,000 tu nikizipata tu hizo 50,000. Ninaenda kuwapelekea wanifute, sitaki vikoba wala vikapu. Wanifute kabisa.
Bora mamangu ufanye hivyo. Maana nishachoka maneno hapa mtaani. Kila unapopita, yani sina amani. Utafikiri sijui wananisubiria mimi nifike ndo waanze kuyaongea.
Wana tabia mbaya watu wa mtaa huu. Kwani wao hawakopi?
Vipi jamani, mbona kuna kelele hivi mpaka mtaa wa pili?
Ah, mwanangu nikwambie nini, kifua chako kidogo mama. Watu wa mtaa wana maneno, wananisema sema vibaya.
Mama, hujazoea mpaka leo?
Hawazoeleki mama, hawazoeleki mwanangu. Si unajua ukicheza na mbwa utaingia naye tu kwenye nyumba ya ibada. Ndio watu wa mtaa huu.
Mama wewe si walipe pesa zao.
We koma, tena koma. Tulivyopeana wewe ulikuwepo? Tizame sura yake mbaya. Muone kwanza sura mbaya.
Tuachane na hayo kwanza.
Unaona hana maana, si ndio?
Mama, kila siku yanaongeleka hayo hayo tu. Achana nayo.
Haya.
Jamani, nimekutana na kijitu hicho hatari.
Subiri kwanza. Unaniambia mimi au unamwambia huyu?
Mama, hata yeye pia inaki usikilize, ni mamangu.
Kibwengo nini?
Kinini?
Kile kijitu nahisi ni kikongomani.
Hapa nimezaa. Yaani watu.
Ah, si unajua na mimi nilivyo. Nikajifanya na mimi mtoto wa Masaki.
We.
Kumbe hamna lolote.
Ah.
Kikaingia line.
Ah.
Kikanilipia bajaji.
Haya unashangaa.
Kujiokota kwa mbwembwe. Mimi nilijua sijui umefanyiwa nini. Kumbe kulipiwa bajaji tu.
Wewe. Wewe ushawahi kulipia hata baskeli hapa? Tizama.
Hata kama mama.
Hata kama unajua hiyo ni nini?
Pia amenipa 30,000.
Mwanangu hiyo 30,000 nipe mie mama, niende nikalipe nani mkopo kule.
Hey, mama nawe kosa kukwambia.
Mwanangu, kwa hiyo unaona raha sana mimi ninavyodhalilika humu mtaani nanyoshwa vidole kwa watu.
Haya mama, nitakupa.
Ah, sasa hapo yani mwanangu. Yani huko kutanda kuzaa huko.
Sasa.
Ah, haya ndio mambo yenu hayo. Muone kwanza. Nyie. Mtanitoa vigaga wanangu. Ah, hapana.
Mama. Subiri kamalizie na mimi ndani.
Haya, tokuzaa huko nitafanya.
Mama, hivi shangazi ana nia gani na sisi?
Kwa nini unauliza swali kama hilo?
Nimemkuta yeye na mwanasheria.
Wanasheria wanafanya nini?
Wanazungumza kuhusu mali za baba.
Mali za baba? Mume wangu mimi? Hey, Cynthia, kuna kitu anakitafuta kwangu. Anajua gharama ya nyumba. Kuna kitu anakitafuta Cynthia. Samehe.
Mama vipi?
Ehe, Ima. Jana umelala wapi?
Mashati yao yamezaa nini humu ndani?
Mama, unasikia majibu ya Ima?
Tazas. Una nini Naima? Kwa unamchukia sana mwenzio?
Kwa hiyo mama, nataka nifurahie anayoyafanya.
Nisikilize. Tena naomba unisikize kwa makini. Wewe Naima wote ni watoto humu ndani. Huna sababu yoyote ya kunipanda kichwani, sawa?
Mama, hauko sawa.
Mimi naona mama uko sahihi.
Hi, Ima, ulikuwa wapi? Na bonge la stori.
Nilikuwa kwa anti. Nilikuwa kwa anti.
Nimekutana na bonge la demu.
Na leo hajapanda daladala?
Hajapanda daladala leo.
Haya, humu ndani.
Karibu mama.
Asante, lakini hamna chacha asante.
Jamani.
Sio jamani, mmekaa kama vile mnapewa misaada. Mimi silei watoto yatima, nachotaka hela yangu, nimechoka.
Mama yangu, si nimekwambia nakupa
Sio ya mama yangu, miezi ya ngapi? Huu mwezi wa 6 sasa hivi. Kama hela hamna, naomba mfunge vilago muondoke. Kama unielewe, mimi ndo nafunga mlango wangu.
mama, si nimekwambia nakupa mwezi huu.
Nimechoka bwana we. Na vitu vyenu natoa nje. Nimewachoka. Nimewachoka kabisa. Nimewachoka mie. Nimewachoka mie, sitaki. Nafunga na mlango wenu. Kulipa kodi hamlipi. Kama ningetaka si ningelea watoto yatima. Leo nimechoka, nafunga mlango. Natia kufuli. Sasa nimeona mtu afungue huu mlango, nampeleka polisi. Nimechoka mimi.
Mama, kwani kuna nini?
Tumefukuzwa.
Mama, sasa tutaenda wapi?
Msijali, tutaenda kwa baba mkubwa.
Boss Lady, sijamuona leo Mabovu.
Haya, mboga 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 mboga.
Mboga.
Mboga mboga.
Mabovu. Ukimkosa Mabovu, naomba mboga tatu.
Mboga tatu. Mboga gani dada?
Naomba tembele na jani la maboga.
Sijali. Yeah.
Afu hela yako baadaye.
Sijali dada.
Mboga unakopa?
Dadangu, kuna watu wanakopa mboga wiki kulipenye shida.
Unapata faida kweli kaka?
Dangu ndo tunakomaa hivyo hivyo na mwendo wa rais wetu hapa kazi.
Namlipia siku.
Dada yangu sina change.
Usiwaze. Naomba namba zako tuwasiliane. Kichwani hauna?
Hapana dada. Hii hapo 0
Aha.
06 94 81 10 82.
Aha. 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 Aha.
Haya kweli dada.
Sijui unaitwa nani?
Nasubi. Ah, kweli.
Ah.
Haya, mboga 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 hiyo. Majani kuna spinachi, majani mboga hiyo.
Vipi bosi?
Mboga mboga.
Anatufuata mwenzetu.
Haya, mboga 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 mboga.
Juma! Naam, njoo chukue mboga.
Okay.
Mambo mrembo.
Safi.
Naitwa Emmanuel.
Okay.
Unaweza ukanipa namba zako za simu ili tuwasiliane? Nikusevu nani mrembo?
Goa.
Goa.
Hello, nani?
Ni mimi mama yako baba. Vipi? Una mkwe nini?
Ma, hamna. Natoke wapi? Pita.
Sio kwa ukimya huu. Unaweza ukashangaa Sakina ameshakuja hapa ndani.
Yaani mama, nina muda sana sijaongea na Sakina.
Kwa nini? Sikiliza. Watoto wa kike wanapenda sana kuwa karibu na wapenzi wao. Na nilikuwa nakuomba kabla wiki haijaisha uende ukamwone Sakina, sawa?
Sawa mama, nitajitahidi.
Haya. Mbona leo mapema chumbani?
Leo siko vizuri mama.
Mimi nimeshangaa sikuoni sebuleni, nikasema hata ni yangu nijue tu mwanangu upo salama. Basi.
Haya mama.
Haya, siku mwema.
Haya, nice night.
Haya baba.
Dada, kama kuna mtu anagonga. Hebu kaangalie.
Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo, likizo time. Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo,
Nimewamisi wazazi, natamani sana kuwa karibu nao, sitaivunja ahadi, maana umeshafika muda wa likizo nao, najuta kurudi, sijaona sababu tena ya kuwa da. Sawa nimewamisi, ila mbona ndani ya amani hakuna zile surprise nilizozitamani, mbona leo sijaziona? Kila siku kilio, kilio, kila siku kilio, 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 yeah.
Uchawi ushirikina utaukuta ndani ya likizo, mateso na masimango. You can believe it. Likizo,